Naam, karibu sana Ayo TV. Hii hapa ni Ayo TV na Millard Ayo. Nakukaribisha kwa ajili ya kufahamu machache kwa siku ya leo, tukiwa tumepata nafasi ya kukaa na katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, si mwingine bali ni Dr. Kilonzo, ambaye atatufahamisha mambo mbalimbali kuhusiana na Bodi ya Filamu, ikiwemo mafanikio ndani ya miaka 3 ya Rais Samia, lakini miaka 5 toka yeye akabidhiwe rungu la kuweza kuendesha gurudumu hilo. Dr., karibu sana.
Asante na kushukuru. Tutakuwa na mambo kadhaa ambayo tutaelezea. Ni kama mambo 8 hivi. Yapo mengi, lakini kwa leo tumechagua machache hayo na tutaelezea kwa ufupi kusudi wadau wa filamu pamoja na Watanzania kwa ujumla waweze kufahamu kwamba taasisi yao pendwa Bodi ya Filamu imefanya nini katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kipindi hiki cha miaka 3. Nakushukuru sana.
Sawa, karibu tuanzie kwenye yale 8. Lipi na lipi ambalo mmepiga hatua? Hapo mwanzoni mlikuwa kwenye hatua ya awali, lakini sasa hivi mnajiona mmevuka.
Yeah. Asante, nashukuru. Labda nianze kuelezea swala zima la mfumo wa uendeshaji wa taasisi. Sasa hivi tuna mfumo wa kidijiti ambao unaitwa AMIS. Mfumo huu unatoa huduma zote za Bodi ya Filamu kidijiti. Kwa maana gani? Kwamba hakuna haja sasa hivi kwa mdau wetu kusafiri kuja kutoka mkoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma. Popote alipo, hata kama yuko chumbani kwake, yuko kijijini kwake, anaingia tu kwenye mtandao, anapata huduma zetu. Huduma hii ama mfumo huu unaitwa AMIS, yani Artist Management Information System, na unapatikana katika tovuti yetu ya Bodi ya Filamu Tanzania. Hilo ni la kwanza ambalo tunajivunia kwamba limefanyika katika kipindi hiki cha miaka 3 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini eneo la utawala bora. Utawala bora, tumekuwa na mashirikiano mazuri na wadau wetu kupitia shirikisho la filamu pamoja na vyama vinavyounda shirikisho hilo katika maeneo matatu au mawili kama sio mawili. Kwanza tumekuwa na utaratibu wa kukutana mara kwa mara kupitia vikao kazi. Kila baada ya miezi 3 tunakutana na wao viongozi wale, tunajadili changamoto ambazo zinawakabili na kwa pamoja tunapanga namna mbinu za kutatua changamoto hizo. Lakini pia tumekuwa na utaratibu wa kufanya midahalo ya wazi, angalau kwa mwaka sio chini ya midahalo miwili mpaka mitatu tumekuwa tunafanya, ambayo imekuwa inahudhuriwa na watu wengi, watu 200 na kuendelea. Wanakutana na serikali moja kwa moja, wanasema mambo yao, wanatoa maono yao na serikali tunachukua kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi. Lakini pia tumejitahidi kuimarisha taasisi za wadau hususan shirikisho na vyama vyake kwa kuzisaidia kuunda katiba zao na kuziwezesha kufanya chaguzi mbalimbali ili kupata viongozi wao. Hilo ni eneo jingine ambalo katika eneo la utawala bora. Lakini eneo jingine ukiacha utawala bora, eneo la tozo. Ndani ya kipindi hiki tumejitahidi sana kupunguza tozo. Kuna nyingine tumepunguza kwa asilimia 92, yani kutoka shilingi 500,000 mpaka 36,000. Na hii hasa inakwenda kwenye kibali cha usambazaji. Tunafahamu kwamba filamu hizi zikishatengenezwa zinakwenda kusambazwa kupitia maduka ya filamu na kadhalika. Sasa hawa wasambazaji huko awali walikuwa wanalipa shilingi 500,000 kila mwaka ili kupata kibali hicho, lakini sasa hivi ni shilingi 36,000. Kwa hiyo imepungua kwa zaidi ya asilimia 92. Lakini kuna eneo hilo la vibali tumepunguza kwa kama asilimia 90 kutoka shilingi 500,000 hadi shilingi 50,000. Sasa hili limefanyika nyuma zaidi, lilifanyika mwaka 2020. Lakini pia kuna vibali ambavyo tumevifuta moja kwa moja, tozo ambazo tumezifuta, kwa mfano zile za kila mwaka. Ilikuwa kwamba kila mwaka lazima filamu ije ipatiwe kibali tena, lakini ile tumefuta, na lengo hili ni kumrahisishia mdau wa filamu kusudi aweze asiwe anapitia magumu katika kuishi katika fani yake hii ya filamu. Eneo jingine naweza kulielezea hapa ni eneo la mafunzo, na hili eneo naweza kusema kwamba tumejitahidi kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha kwamba tunawapatia ama tunaratibu mafunzo kwa wadau wetu. Na hapa kuna mafunzo ambayo tumeleta watu kutoka nje, kuna mafunzo mengine ambapo tumetafuta wakufunzi hapa hapa nchini. Kuna programs kama 3 hivi za mafunzo ambazo tunaziendesha. Na hii eneo limefaidisha kwa muda huu wa miaka michache hii, imefaidisha zaidi ya wadau 1000 kutoka mikoa mbalimbali. Na output yake wadau hawa wakishamaliza mafunzo wamekuwa wanaandaa filamu. Katika hii program ya mafunzo nimesema kuna programs 3. Kuna program moja ambayo inaitwa Tailor Made Training.
Hii imekuwa kila wanapomaliza mafunzo wanaandaa filamu, na mpaka hivi tunavyoongea tuna filamu sio chini ya 4 ambazo zimeandaliwa na wanafunzi hao wakiwa katika mafunzo, na baadhi ya hizo filamu zimeshiriki katika matamasha na tuzo mbalimbali na zimeshinda tuzo. Eneo jingine ni katika kufungua milango ya anga za kimataifa. Labda kabla sijatoka kwenye mafunzo, hivi tunavyoongea wiki ijayo tunategemea kupeleka watu nchini Korea, watu 15 kwenda kwenye mafunzo. Nadhani hii ni mileage kubwa. Sasa hii ni maafisa filamu kutoka Bodi ya Filamu pamoja na wadau wachache. Ni programu ya miaka 3. Mwaka jana wa Korea hawa walikuja Tanzania wakatoa mafunzo, mwaka huu wanawapeleka nchini Korea, na mwakani Mungu akijalia pia watakwenda nchini Korea. Lakini pia tumeshaanza mazungumzo na Waturuki ili tufungue milango tena kule Uturuki, na kwa mfumo huo huo kwamba mwaka wa kwanza wa mafunzo wataalamu kutoka Uturuki watakuja kutoa mafunzo, na mwaka unaofuatia watu wetu watakwenda nchini Uturuki kwa ajili ya kupata mafunzo, na mwaka unaofuatia tena. Kwa hiyo tarehe 22 wataalamu hao kutoka Uturuki wanakuja ili tuanze nao vikao. Tumeshafanya vikao hapa nyuma kama vikao vitatu hivi, na tunashirikiana pia na taasisi inayosimamia masuala ya filamu ya Zanzibar. Kwa tumeungana pamoja, kwa walikuja tufanye vikao vitatu na wanakuja tena kesho kutwa ili sasa tuweke mikakati namna gani tunaanza hayo mafunzo. Sasa nikienda katika anga za kimataifa, ni kipindi hiki ambacho idadi ya filamu zetu na wasanii wetu imeongezeka sana kule Netflix. Tunafahamu kwamba Netflix ni mtandao ambao ni wa kimataifa wa kusambaza na kuuza filamu. Kwa hiyo idadi ya wasanii wetu wameonekana zaidi kule kipindi hiki na idadi ya filamu zetu imeongezeka zaidi. Lakini kipindi hiki ndio filamu yetu ya Vuta Nikuvute imekwenda Oscars. Ndio kipindi ambacho Tanzania imetambuliwa na tuzo za Oscars. Tunafahamu kwamba hizi ni tuzo maarufu zaidi duniani na ni kipindi hiki ambacho tumetambuliwa huko. Lakini pia na Watanzania wameshinda tuzo nje, tuzo nyingi tu, ikiwemo hii ya mwisho ya juzi hapa wameshinda msanii JB na kutoka Bongo Movie, na mmoja kutoka, sikumbuki kwamba kule kwenye Bongo Flava nani alishinda, sikumbuki. Lakini kutoka Bongo Movie msanii JB alishinda tuzo za Harper Awards. Hizi kirefu cha Harper Awards, Hollywood and African Prestigious Awards. Kwa hiyo ameshinda tuzo za kule Hollywood. Kwa hiyo ni kipindi hiki ambacho ni cha utawala wa mama. Tanisaidia hapo. Lakini kipindi hiki ndio kipindi ambacho pia filamu zetu zinatizamwa kwa wingi zaidi katika mashirika kwenye ndege hizi za kimataifa, na mashirika ya ndege kama Oman Air sasa wataanza kuonyesha filamu zetu, lakini tayari Qatar pamoja na Emirates filamu zetu zinaonyeshwa kule, lakini hata Air Tanzania tayari filamu zetu zinaonyeshwa kule. Sasa huo ni upande wa anga hizo za kimataifa. Filamu zetu zimeshinda tuzo zaidi huko. Kwa mfano majukwaa kama matamasha kama TIFF, yani Toronto International Film Festival, ambayo iko nchini Canada, lakini pia tamasha la Berlinale ambayo liko nchini Ujerumani, tamasha la FESPACO, tamasha maarufu zaidi duniani. Kote huko filamu zetu sasa zimekuwa zinaonyeshwa kipindi hiki na zimekuwa zinachukua tuzo mbalimbali. Sasa katika eneo la masoko, ni kipindi hiki ambacho tumeweza kuingia katika mfumo wa kidijitali na filamu nyingi sasa zetu zinaonyeshwa katika mifumo hii ya kidijitali. Lakini kipindi hiki ambacho kuna TV ambazo masaa 24 siku 7 za wiki zinaonyesha filamu zetu, zinacheza filamu zetu. Na hata bei ya filamu sasa ya kununua filamu imepanda. Kutoka kwa mfano kama chombo cha Azam walikuwa wananunua filamu kwa shilingi milioni 1, sasa wananunua kwa shilingi milioni 10 kwa kila filamu. Lakini zote hizo ni jitihada za serikali ambayo katika kuongea na vyombo hivi kuona namna gani wanaweza kuboresha mazingira hayo, ndio maana imefikia hatua hiyo. DSTV sasa hivi nao wamesha double kutoka dola 1000 mpaka dola 2000 kwa filamu. Lakini pia Azam, tamthilia hizi ambazo zinaonyeshwa katika vyombo mbalimbali, kuna tamthilia ambazo wanasaini mpaka mkataba wa shilingi bilioni 1. Lakini pia hata msanii mmoja mmoja, si wote, wala siwezi kusema kwamba ni wengi sana, lakini wapo ambao wameshafika katika mikataba ya mpaka milioni 150 wanasaini mikataba hiyo kwa msanii mmoja mmoja. Kwa hiyo ni kipindi hiki ambacho tumejitahidi pia kwa kiasi kikubwa kuweza kuboresha maisha ya wasanii wetu. Na kwa upande wa tuzo, kipindi hiki ndicho ambacho tumeweza kufanya pia tuzo za filamu sana. Tulianza mwaka 2021, lakini tuzo ambazo zilifana sana ni za mwaka jana 2023. Kama taasisi, bodi ya filamu, serikali imeweza kufanya hizo tuzo Za tuzo za filamu. Kwa hiyo na kipindi hiki ndicho ambacho tumeweza kuweka hii Kiluguru tunasema kuweka grounds, kwa maana kwamba kuweka misingi ya baadhi ya miradi. Mradi kama mradi wa jumba changamani la filamu, ambapo sasa kwa maono ya Mheshimiwa Waziri wetu wa sasa Daktari Damas Ndumbaro akasema kwamba haioni hii kuishia kwa jumba changamani la filamu peke yake, lakini anatamani iwe ni mji wa filamu, kwa maana kwamba kutakuwa kuna hiyo studio kubwa ambayo tunaita jumba changamani, lakini pia na makazi ya wasanii ambao wako maeneo hayo ya karibu. Kwa kipindi hiki ndicho ambacho tumeweza kuonyeshwa mpaka eneo ambapo tutakwenda kujenga huu mradi, na tunasubiria sasa tukabidhiwe rasmi hilo eneo kusudi tuanze ujenzi wa huo mradi na kadhalika. Lakini pia na miradi mbalimbali kama Akademia ya Filamu. Kipindi hiki ndicho ambacho tumeanza maongezi na taasisi moja nchini Korea inaitwa Busan Foundation for International Cooperation, kuona namna gani watakuwa kwa pamoja tunaweza tukaanzisha hii akademia ya filamu hapa nchini.
Okay. Safi. Tumeangazia mbalimbali, kuna makubwa ambayo ningetamani pia tungejadili kwa upana. Mfano issue ya tozo, ambapo kuna vibali vimefutwa, lakini pia kwenye moja ya midahalo ambayo niliwahi kushiriki nikaona wasanii wakilalamikia kwamba kuna baadhi ya maeneo wanatozwa fedha nyingi au kuchukua vibali kutoka Tanzania, watakata kibali, lakini akienda Zanzibar kushuti pia ataambiwa atataka kibali. Hilo so far mmefikia wapi kuona kwamba akiwemo upande wa huku wa bara, msanii huyo huyo ambaye alichukua kibali anaweza kwenda kukitumia visiwani?
Hilo halijatufikia, hayo malalamiko bado hayajatufikia, lakini naweza nikachukua hapa tuone namna gani tunakwenda kuyafanyia kazi. Lakini ni vizuri kwamba pia wasanii wetu wakifahamu kwamba Tanzania na Zanzibar ni nchi zimeungana, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo hayako katika muungano. Eneo la utamaduni, ambayo eneo la utamaduni linabeba pia hii sekta ya filamu, haliko katika muungano. Kwa hiyo tunapokuja katika masuala ya utamaduni, basi hizi zinakuwa ni nchi mbili tofauti. Ndio maana kwa sababu Wazanzibari wana utamaduni wao na sisi tuna utamaduni wetu. Ndio maana inapofika hapo, akishapata kibali hapa hakitambuliki Zanzibar, au kinatambulika lakini inabidi akifika kule nako apate kibali kingine. Kwa sababu gani? Vibali hivi labda wadau wetu wangeweza kuvielewa, vina lengo la kulinda taswira ama kulinda utamaduni wa lile eneo. Inawezekana kwamba vigezo ambavyo tumeviweka sisi hapa kwa Zanzibar havi apply ama haviko vizuri kulingana na tamaduni zao. Ndio maana ikifika pale inabidi aombe tena na iangalie kwamba filamu yake inataka kufanya nini kusudi apewe kibali kulingana na nature ya ile filamu. Lakini pia hata katika eneo la usalama wa nchi, vibali hivi vina apply sehemu kubwa sana katika usalama wa nchi. Lakini si tatizo kama ni jambo ambalo wadau wetu wanadhani kwamba wanataka vitambulike, basi tunaweza tukaanzisha maongezi na wenzetu wa Zanzibar. Bahati nzuri tuko vizuri, tunaongea vizuri sana, tunashirikiana katika mambo mengi. Tuone namna gani hilo tunaweza tukali harmonize kusudi kibali kimoja kiweze kutambulika ama kiweze kufanya kazi pia na nchi nyingine.
Okay, matokeo ya kufanikiwa kuwasaidia wasanii kupata, walikuwa zamani wanalalamika ukitaka kutumia kituo cha polisi sasa hivi ni tatizo kwenye kuigiza, ama uniform za polisi ni changamoto, ama maeneo ya jeshi imekuwa ni changamoto labda unataka kuyatumia, ama wengine wakaenda mbali, hata kuna baadhi ya madaraja kwenda kuyatumia imekuwa ni changamoto, utaulizwa vibali na vibali ni hela nyingi na nini. Umesema mmepunguza. Pia kuwezesha urahisi wa wao kupata hivyo baadhi ya vitu kwa kushirikiana labda na majeshi kulingana na maudhui yenyewe ya filamu, hilo limekaaje?
Ambao labda niseme waliokuwa wanalalamika pengine walikuwa wanaenda kule bila vibali. Lakini watu ama wadau ambao wanapata vibali vyetu, kama ni usumbufu ambao wanapata ni kidogo tu, pengine labda ni katika kucomply na taratibu za pale, kwa sababu kibali chetu kinamtambulisha huyu msanii katika maeneo yote hayo. Na ushahidi upo, zipo filamu sasa hivi ambazo tunaziona wametumia hivyo vituo vya polisi, wamevaa uniform hizo za hao maaskari. Japo sasa swala la uniform haziwezi kufanana moja kwa moja na zile za jeshi, na hizi ni taratibu za kijeshi kabisa. Tumewahi kufanya vikao mara kadhaa na jeshi la polisi kuona namna gani tunaweza tukaharmonize hilo eneo, na wakatupa maelekezo kwamba uniform zinazoweza kutumika. Walitupa kabisa kwamba Walitupa kabisa mfumo wa uniform ambazo zinaweza zikatumika, lakini zisifanane moja kwa moja na zile za polisi. Kwa hiyo ni katika taratibu za kiusalama, kwa sababu mtu anaweza akavaa ile uniform na akatumia kwa namna nyingine ya kitofauti, au akatumia tofauti na maadili ya lile jeshi. Kwa hiyo kuna taratibu zao, ni sheria zao ambazo haziruhusu hilo, kidogo inakuwa ni gumu kulikubali moja kwa moja. Lakini kuna maelekezo, kwa maana kwamba kama mtu anahitaji kutumia uniform za polisi, akituona sisi tunaweza tukampa maelekezo kwamba atafute nguo ambazo zinakaribia karibia, lakini kwa kiasi gani.
Nice. Tukija kwenye mfumo wa kidijitali ambapo nahisi ni Netflix na hatua nyingine ambazo za filamu za Tanzania international kuchezwa kwenye ndege na maeneo mengine.
Yes.
So far urahisi upi upo wa mtu yoyote tu ambaye ana filamu yake yoyote kuweza kuipeleka Netflix kupitia bodi ya filamu?
Tuna maongezi sasa hivi na Netflix kwa sababu tunataka tufungue kituo cha Netflix ama tufungue wakala wa Netflix hapa Tanzania.
Wow.
Kwa hapa Afrika, nchi ambazo hawa jamaa wana wakala nadhani ni Afrika Kusini, Nigeria, Kenya.
Nigeria.
Sasa na sisi Tanzania, kwa sababu ya wingi wa filamu ambazo tunazalisha, tunatamani kwamba filamu zetu nyingi zaidi ziende kule. Wale wanaofanya biashara, na kitu ambacho wanaangalia ni kwamba wakifungua soko katika eneo lako watapata traffic ya kutosha katika mfumo wao. Ndio kitu ambacho tunataka tuwashawishi kwamba Swahili speakers ama watu wanaoongea Kiswahili sasa hivi duniani wanafika milioni 500. Kwa hivyo filamu za Kiswahili ina maana kwamba kuna soko la watu milioni 500, ni jinsi ambavyo mtu utaweza kucheza na hilo soko. Kwa hiyo tunatumia kigezo hicho na wanaanza kutuelewa taratibu, na nadhani muda si mrefu kama tutafikia mahala pazuri, basi tutaweza kufungua wakala wa Netflix hapa Tanzania, na italeta wepesi zaidi kwa filamu zetu kwenda Netflix.
Umehitaji mashirika zaidi ya matatu ambayo yanacheza filamu, na hayo mashirika ya ndege ya kimataifa ambayo yanacheza filamu za Kitanzania, Emirates, Qatar, Air Tanzania pamoja na
Na Oman Air ni kama tumeshakamilisha maongezi nao, na muda si mrefu filamu zetu nazo zitaanza kuchezwa kule. Na haya mashirika, kila filamu inapochezwa kuna pesa wanalipa.
Nice.
Tayari kuna baadhi ya wasanii wameshaanza kunufaika, filamu zao zimeshaanza kuchezwa kule na wameshaanza kulipwa pesa, na yanatofautiana viwango kutoka shirika moja hadi nyingine. Katika haya ambayo nimeyataja, Oman Air ndio wanalipa juu zaidi. Sijajua viwango vyao hasa ni kiasi gani, lakini ni juu kuliko haya mengine. Kwa hivyo tukishakamilisha mchakato huo pia tutatangaza, tutaweka vigezo na wadau wetu wataleta filamu zao, ili zile ambazo zitakuwa zinakidhi vigezo basi tuzipeleke kule katika mashirika na waanze kupata pesa zao.
Okay, kwa mchakato utakuja ni kwamba leteni filamu hapa, bodi ya filamu zikipita ndo zitaweza kwenda huko.
Yes.
Kwa na ukusanyaji hata wa hayo mapato watakuwa wao ndo wanailetea bodi.
Yeah. Hapana, wanamlipa mdau moja kwa moja. Kwa hiyo mdau anapotuletea kazi yake analeta pamoja na taarifa zake ambazo wale wanakuwa wameelekeza kwamba jina la benki, account number na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pesa inaingia moja kwa moja, sisi tunapata nakala tu kwamba msanii fulani tayari ameshalipwa pesa yake.
Okay, upande wa masoko pia umegusia namna ambavyo kumekuwa na mafanikio kwa TV station zaidi ya 56 nchini ambazo zinacheza kazi za sanaa ya filamu, ambapo na hizo kuna tamthilia, na umeonyesha namna ambavyo wengi wamepiga hatua kutoka kwenye ununuaji wa kazi za wasanii kama Azam umesema kutoka milioni 1 mpaka milioni 10, hatua kubwa.
10, yes.
DSTV kutoka dola 1000 mpaka 2000, hatua kubwa, na pamoja na tamthilia.
Yes.
Wasanii wengi na wenyewe pia wamekuwa wakitolea macho huko, wakiona kwamba ndo njia mbadala badala ya kuuza filamu moja moja kama soko la zamani lilivyokuwa. Kwenye mpango mkakati wa hilo kumanage ili au kulimonetize ili lisiwe soko ambalo pia likafanya hili soko baadaye lisiwe endelevu, kwa maana hata wale wenye tamthilia wakapokea tamthilia nyingi, baadaye wakaona tunazo nyingi sasa labda tushushe soko ama tufanye hivi.
Dunia nzima kwamba filamu ikishatoka kwanza inakwenda kwenye kumbi za sinema, inakwenda kwenye matamasha, alafu huko kupelekwa kwenye TV, huko ni mwishoni kabisa. Sisi kwa sababu hapa katikati tulipata kidogo mushkeri, kwa hiyo tukajikuta kwamba hii TV limegeuka kuwa ndio soko namba 1. Kwa hivyo sasa nguvu yetu tunachowekeza ni huku kwenye kumbi za sinema. Sasa hivi tuna kumbi 8 tu Tanzania nzima za sinema, hizi ambazo za kisasa. Sasa ile ni private sector. Tunachoweza si kufanya ni kutengeneza mazingira ya hizi kumbi kuongezeka. Sasa hizi kumbi kubwa ambazo ni 8 kama jinsi ambavyo nimezisema, si rahisi kwa mara moja kufika ziongezeke hadi kufika 200 au 500 au 2000 kama zilivyo nchi nyingine. Lakini kitu ambacho tumekifikiria ni kurasimisha vibanda umiza.
Ziwe ni kumbi ndogo ndogo za sinema na tuziingize katika mfumo ambao upo katika hizi kumbi zilizopo sasa hivi. Hizi kumbi zilizopo sasa hivi kama Cinemax na kadhalika. Filamu inapozinduliwa Hollywood wanapewa password hapa. Kwa hiyo ikifika ule muda anaingiza password, ile filamu inacheza. Kwa hiyo filamu inacheza dunia nzima kwa muda ule ule. Kwa hiyo hizi vibanda umiza tukishaviingiza katika mfumo huo, navyo vitakuwa vinacheza hizo filamu ambazo zinazinduliwa. Sasa vibanda umiza concentration itakuwa ni katika filamu zetu za Kitanzania. Kwa sababu nyingi haziendi katika hizo cinema, katika hizo kumbi kubwa. Lakini tukishaweka utaratibu wa vibanda umiza, tutaingiza filamu zetu huko. Kwa hiyo filamu inapozinduliwa inacheza katika hivi vibanda umiza. Na kwa idadi ya vibanda umiza ni kwamba hata tukiweza kuchukua hela kidogo kwenye kile kibanda iende kwa producer wa ile filamu, hiyo ni pesa nyingi ambayo producer anakwenda kurudisha gharama alizotumia na kutengeneza faida. Kwa hiyo nguvu kubwa sasa tumeelekeza huko na tumeshaanza kuunda huu mfumo, kutengeneza huu mfumo. Kitengo chetu cha ICT pale bodi kiko busy usiku na mchana, kinaangalia namna gani kinaweza kikatengeneza huu mfumo ambao tutatumia kuvifanya vibanda, kuvisajili na viwe ni kama kumbi ndogo ndogo za sinema, na tuvitumie kwa ajili ya kuzindua hizo sinema. Sasa ikishazinduliwa pale ndio inaweza sasa ikaanza kwenda katika majukwaa mbalimbali, kwamba baada ya kuonyeshwa katika zile kumbi rasmi kabisa itaanza kwenda kwenye matamasha mbalimbali ya kimataifa ndani na nje ya nchi, alafu mwishowe ndio iende sasa kule kwenye TV stations.
Sawa, kuna haki za wasanii wale ambao wanakuwa wako hai na hata ambao wametangulia mbele za haki, ambao wanakuwa wameacha kazi zao, ambao wametangulia tunawafahamu wana majina wengi tu, wakina Mzee Majuto, kina Kanumba, Steve na wengine wengi, kama kuna wachekeshaji wale kina Steve na wengine, kuhakikisha wanapata haki zao kwenye mafanikio ya hilo.
Yes.
So far bodi imepambana vipi na imewawezesha wasanii gani ambao tunajua walikuwa na haki zao ila sasa na zilikuwa hawajazipata, ila bodi imesimamia mpaka wamezipata?
Asante. Kuna kamati ambayo tunaita kamati ya kutetea haki za wasanii ambayo bodi tunairatibu. Hii kamati kazi yake ndio hiyo, ni kuangalia wasanii ambao wamedhulumiwa na kuona namna gani inarejeshia haki zao. Hivi ninavyoongea, kamati hii imesharejesha zaidi ya milioni 300 katika mifuko ya wasanii ambao walikuwa wamedhulumiwa. Na kwa bahati nzuri, kwa takwimu za mwaka jana tulipokea malalamiko 4 tu ya wasanii ambao walikuwa wamedhulumiwa. Sasa katika hali ya kawaida inatuambia kwamba yamepungua ukilinganisha na mwaka juzi ambayo ilikuwa ni malalamiko 14. Sasa hii inatuambia kwamba watu wameshaanza kufahamu haki zao, kwa sababu hii kamati ikimuita msanii aliyedhulumiwa na yule aliyemdhulumu, kwanza inafanya kazi ya kumuelimisha, lakini pili sasa inafanya kazi ya kunegotiate na wao wote wawili kwamba bwana, sasa umemdhulumu, lakini mwenzako labda hana ushahidi kwa sababu hakuwa amejipanga, biashara hii mlifanya kwa kuelewana zaidi, hamkuwa mmeandikishana popote, lakini ukiangalia ni sawa, hapana sio sawa. Sasa hebu angalia unamrudishia vipi haki. Kwa hiyo kwa kamati ambayo inaendesha kesi hizi katika njia ambayo ni rafiki zaidi. Na ndio maana ilikuwa ni tofauti na mahakama, kwa sababu tulichogundua kwamba wasanii wetu wengi wakisema kesi zao zipeleke mahakamani, si wengi wanaweza kushinda, kwa sababu kule mahakamani wanatakiwa kwenda na ushahidi, na wengi walikuwa wanafanya biashara kwa njia ya maelewano tu, maongezi tu, hakukuwa na ule ushahidi. Kwa hiyo akisema aende mahakamani hawezi kushinda kesi. Ndio maana hii kamati, viongozi wote waliona ni busara kuunda kamati ambayo itakuwa inafanya kazi zaidi ya majadiliano na kuona kwamba inarudishia pesa za hao wasanii. Kwa sasa katika tathmini hiyo, katika mafunzo haya ambayo kamati imekuwa inatoa, tunaona kwamba elimu inakwenda mbali zaidi, na ndio maana malalamiko yanazidi kupungua. Sasa kupungua malalamiko huku, inawezekana kwamba watu wanadhulumiwa lakini hawajaleta malalamiko yao bodi. Inawezekana. Lakini sisi tukiangalia tathmini ya yale ambayo yamekuja, ambayo tumeyapokea, yamepungua. Kwa hiyo tunasema kwamba inawezekana watu wamepata elimu na wameanza kuelimika zaidi. Lakini sasa kama kuna ambao pengine wana malalamiko yao na hawajaleta bodi, tumie nafasi hii pia kuwaambia kwamba walete malalamiko yao, kwa sababu serikali hii ipo kwa ajili yao na ipo kwa ajili ya kutetea haki zao na kusikiliza yale ambao ni malalamiko yao
Okay, hapo amesema kuna zaidi ya milioni 300 kamati
ambayo ambayo zimesharejeshwa mifukoni mwa hawa wasanii ambao walikuwa wamedhulumiwa.
au ni
Na umeniambia pia, nimekumbuka hapo kwamba nitaje baadhi ya watu. Yes, marehemu familia ya marehemu Majuto ni mojawapo ya watu ambao wamefaidika na hii kamati, lakini pia Familia ya marehemu Steven Kanumba ni mojawapo ya watu ambao wamefaidika na hii kamati, ambao walirejeshewa pesa zao ambazo zilikuwa zimedhulumiwa, na wengineo hata wa muziki na uchekeshaji, wasanii baadhi wapo, lakini pia hata makampuni. Kwa mfano kuna kampuni ambayo inaitwa Liro Promotion, walirudishiwa, walikuwa wamedhulumiwa karibia milioni 90, milioni 85 to be specific, na point kadhaa, na taasisi moja kubwa siwezi kuitaja, lakini tukafanya nao maongezi na wakarudishiwa pesa ile. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao wamerudishiwa pesa zao ni kama hao wakina J Mondi na kadhalika.
Okay. Okay.
Yes.
Na okay, safi sana. Hiyo nafikiri ni hatua nzuri. Na hicho ni kipindi cha muda gani?
Hii tunaongelea miaka mitatu iliyopita hapa.
Yote.
Sana sana kama tuta extend labda mpaka miaka 4 5 nyuma, lakini mengi yamefanyika hapa ndani ya miaka mitatu hiyo iliyopita.
Safi sana. Kwenye upande wa tuzo ambazo msimu wa kwanza zilileta minong'ono mingi mitandaoni, msimu wa pili kidogo zikaonekana hivyo, lakini msimu wa tatu ukafanyika mwaka jana. Kama sikosei ni misimu mitatu so far.
Yes.
Katika mafanikio, kipi ambacho mnaweza mkajivunia kama bodi na kwenye upande wa hizi tuzo ambazo wengi walitamani ziwepo?
Cha kwanza tumeanzisha, hilo ni jambo ambalo tutajivunia. Na hata ikitokea leo hii labda siko tena bodi ya filamu, nitakuwa nimeacha hiyo kwamba angalau kipindi niko bodi ya filamu tulianzisha tuzo za filamu. Sasa kuendelea ama kutoendelea hilo ni swala jingine, lakini kwanza tumeanzisha, ni kitu ambacho hakikuwepo, lakini kuzianzisha kumetoa hamasa na taasisi nyingine pia kuanzisha tuzo. Kwa mfano wasanii waigizaji katika ngazi za mikoa nao wameanzisha tuzo. Kuna tuzo za Kigamboni, tuzo za Morogoro, Mbeya zipo tuzo, Iringa, kote kwa tumeshiriki, lakini ni baada ya sisi kuweka misingi ya kuanzisha hizi tuzo. Sasa malalamiko huwa tunachukua na kuyafanyia kazi. Kuna ambayo yanaweza kufanyiwa kazi, lakini mengine ni ngumu. Kwa mfano upande wa judgment. Unajua sanaa kila mtu ana judgment yake kichwani.
Of course. Kila mtu anajiona mshindi.
Na hakuna mtu ambaye anashindana kwa ajili ya kushindwa. Sasa na hata ndio maana kwa mfano tuzo kubwa kama za Oscars, unapoingia unakuambia kabisa kwamba uamuzi wa jaji ni wa mwisho. Yaani unasaini kabisa mkataba kwamba usilalamike baada ya majaji kuwa wameshatangaza. Kwa sababu jaji ana upeo wake, lakini pia na watu wengine audience wana upeo wao. Kwa hiyo tunachokifanya ni kupunguza yale malalamiko. Na timu hii ya majaji ni majaji ambao ni professionals. Ni watu ni maprofesa wa filamu, kina Profesa Martin Mhando, kina Dr. Kasiga, kina Dr. Asha Salim. Kwa hiyo ni watu ambao wamebobea katika filamu. Sasa anayelalamikia judgment yao kidogo tunakuwa tunaweka mashaka, lakini hatupuuzi, tunachukua, tunaangalia na yale ambayo tunaweza kurekebisha tunarekebisha. Kwa hiyo sasa malalamiko ya aina hiyo tumekuwa tunafanyia kazi kwa namna hiyo. Na ni kitu ambacho katika historia hii au katika dunia hii hakuna tuzo ambazo judgment imekupita bila kulalamikiwa. Hata ukiangalia tuzo kubwa kama hizo za Oscars na kwingineko, bado mtu anashindwa na analalamika kwamba sikutendewa haki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunazidi kuwaasa wadau wetu kwamba waweke utamaduni wa kukubaliana na majaji. Na bahati nzuri majaji wanakuwa ni watu ambao ni independent, sio hata kwamba sio watu kutoka bodi ya filamu. Sisi tunaandaa zile tuzo, lakini majaji inakuwa ni timu ambayo tumeunda kutoka nje kabisa ili waje tufanyie zile judgment.
Okay. Sawa. Na kwa maana hiyo mwaka huu tuitegemee tuzo.
Mwaka huu kuna utofauti kidogo. Viongozi wetu wamekuwa na mtizamo tofauti kidogo. Wameona kwamba ni imewapendeza zaidi kwamba tuzo hizi za mwaka huu na kuendelea tu zisifanywe na bodi ya filamu, ila badala yake zifanywe na makampuni ambayo tutayasimamia. Kwa lugha nyingine ni kwamba tutangaze zabuni, na ndicho ambacho tumekifanya. Tumetangaza zabuni kwa maana kwamba makampuni mbalimbali au taasisi mbalimbali zinaomba ile zabuni ya kufanya zile tuzo. Kwa sisi tutawapa tu vigezo ambavyo tunataka kwamba zifanyike katika kiwango hiki na hiki na hiki, then zile taasisi au zile kampuni zitakwenda kufanya zile tuzo. Kwa hiyo ni maagizo kutoka kwa viongozi wetu, kwa busara zao wameliona kwamba hilo litatupa sisi wepesi.
kuliko kuanza kukimbizana nazo na kutumia gharama nyingi kwa ajili ya tuzo. Kumbe tunaweza tukampa mtu wa pembeni akazifanya, alafu sisi tukafanya kazi ya kumsimamia. Kwa hiyo tumeshatangaza zabuni, na mimi nitoe wito kwamba kwa ambaye anadhani kwamba anapenda kuziendesha hizi tuzo aingie katika mfumo wa serikali wa NeST akaombe hiyo zabuni. Hii ni automatically mfumo utarani zile applications na utampata mshindi. Basi atakapopatikana ndio ataziandaa zile tuzo na atazifanya chini ya usimamizi wa serikali.
Kwa kifupi, gharama ndio moja ya changamoto kubwa, kwamba gharama imekuwa kubwa kuziendesha, ndio sababu ya kutoa kwa zabuni, kwa mzabuni.
Na nilikuwa natamani sana hilo mimi nisiliongea kwa sababu mengine ni ya ndani na hatuwezi kuyatoa nje, lakini niseme itoshe tu kusema kwamba imewapendeza viongozi wetu kwamba hili swala liendeshwe kwa namna hiyo ambayo itakuwa ni faida kwa serikali, lakini pia na kwa taasisi yao pendwa.
Sawa, hapo hapo kwenye hilo kuliweka, kwa sababu hata baadaye likija kuwa na maswali utakuwa umeshalijibia. Mwanzoni wakati tuzo zikitolewa na kampuni binafsi, baadhi ya watu pia walikuwa na malalamiko kwamba na hii kampuni, mfano tunaweza tukasema labda tuwachukulie Azam ama DSTV, wakisema wao wanaandaa tuzo, lakini watu watakuja watasema hawa wana wasanii wao ambao wanafanya nao kazi ama wananunua kazi zao, hivyo hawawezi kutupa tuzo watu wa sisi. Labda ikitokea mfano mtu ambaye yuko kampuni nyingine usambazaji kazi zake asipopata tuzo, hilo mmeliangalia?
Tumeliangalia na ndio maana kwamba serikali haitoki moja kwa moja, ile inabaki kuwa wasimamizi, kwa maana kwamba kama kutakuwa kuna malalamiko basi ataletwa serikalini na tutakaa, tutaangalia yale malalamiko, tutayachambua na tutatoa maelekezo kulingana na jinsi ambavyo tutakavyoona inafaa.
Sawa, mmesema kuna wasanii wako kwenye tuzo za kimataifa kama Oscar,
Filamu yetu moja miaka mitatu iliyopita, miwili mitatu, iliingia katika tuzo za Oscars. Kwa maana kwamba kwanza ilikuwa hatua ya kwanza ni kuingiza nchi kama nchi Tanzania kwenye tuzo hizo, na hilo tulifanikiwa, tuliingiza Tanzania kwenye tuzo hizo, na yote haya yametokea katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa nchi kama nchi kishatambuliwa, na haikuwa kazi ndogo. Tulianza muda mrefu, tukapambana, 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 hatimaye ikakubalika kwamba Tanzania sasa ishiriki tuzo za Oscars. Ndio sasa tukaanza kutangaza kwa wasanii wetu, kwa producers kwamba mwenye vigezo, mwenye filamu ambao anaona kwamba ana vigezo aingize kazi yake kule. Ndio sasa ikaingia filamu yetu moja ya Vuta Nikuvute ambayo imetengenezwa na Mtanzania Amil Shivji.
na mchakato unaendelea kwa ajili ya kupigiwa kura na nini.
Ile mchakato uliisha, na bahati mbaya ile haikufika kwenye, iliingia, ilikubaliwa, lakini ilishia njiani. Kwa sababu unajua kuna zinachujwa kila baada ya hatua moja au nyingine. Kwa hiyo kwa mwaka huu bila shaka tutatangaza tena, kwa sababu tuna linki na wale jamaa wa Oscars, the Oscars. Kwa hiyo tarehe zinapofika wanatuletea taarifa, tunatangaza, na kama kuna Mtanzania mwingine ambaye ana filamu yake anaona kwamba inaweza ikashindana kule, basi analeta na tunakuwa tunaipush ili iingie kule.
Sawa, nikikutoa kwenye hayo mafanikio ya miaka mitatu ya Rais Samia, kuna tangazo mlilitoa, taarifa maalum ambayo nafikiri iko current sana, iko sasa hivi inasambaa, na hii imetoa siku 30 kwa wasanii wa filamu kuweza kujisalimisha kwa ajili ya kujisajili na kutambulika.
Yes.
Hili limekaje? Kwa maana kwamba mtu atajiuliza, bodi kwa kipindi chote ilikuwa inafanya kazi na asilimia kubwa wasanii ambao hawajajisajili, na imeona nini mpaka ikataka wasanii wajisajili sasa hivi?
Si kweli kwamba hakukuwa na wasanii ambao wamerasimishwa, walikuwepo, na ndio maana swala kuwasajili wasanii lilianza muda mrefu na kuwapa vitambulisho. Lakini kwa kasi ambayo inaenda sasa hivi ukuaji wa sekta, tumeona hilo nalo tulipe nguvu, tulikazie nguvu zaidi. Na ndio maana tumetoa hilo tangazo kwamba sasa jamani, hebu hili ni kama kuwakumbusha watu, si kwamba ni sheria mpya ambayo imeundwa, ni sheria ambayo ilikuwepo, lakini tumeona kwamba tuipe nguvu zaidi na tutoe huo muda wa siku 30 kwamba watu wawe wamejirasimisha. Na lengo hapa ni kurasimisha sekta hii. Na tunaposema kurasimisha kwa namna gani? Watu wote ambao wanajihusisha na masuala ya filamu na michezo ya kuigiza ni lazima wawe na vitambulisho ili sasa aweze kutambulika rasmi katika mfumo wa serikali. Na hii ndio inatokea kwamba msanii anakwenda anataka kutumia kituo cha polisi katika kutekeleza kazi yake, Lakini hapati ushirikiano kwa sababu hana kitu cha kumtambulisha rasmi. Lakini anapokuwa na kitambulisho chetu, anapokuwa na kibali chetu, tayari namtambulisha rasmi kwamba huyu mtu anajulikana katika mfumo wa serikali. Lakini pia wanasema katika msafara wa mamba, kenge pia wamo, mijusi wamo. Kwa hivyo sekta ya filamu sio sekta ambayo mtu yeyote tu anaweza tu akaingia na kafanya mambo yake. Ni vizuri watambuliwe. Ni kama vile unavyosema sekta ya wauguzi. Wanatambuliwa. Wauguzi wana mahali ambapo wamejisajili au wana sheria, wanajisajili, wanatambuliwa rasmi. Asije akatokea mtu ambaye mwenye nia mbaya ama mwenye nia ovu akapitia mle kufanya mambo yake mabaya. Lakini tukiwa tumewasajili, tumesha wa screen, tunawafahamu na tunawascreen kupitia vyama vyao huko, kuanzia ngazi za wilaya, mikoa mpaka taifa, ndio wanakuja tunawasajili, tunajua kwamba huyu mtu ni genuine, kama ni mwigizaji ni mwigizaji ambaye ni genuine, kama ni producer ni producer ambaye ni genuine. Na tunajua kwamba huyu anakuja kufanya kazi na haji huku kwa nia mbaya. Kwa hiyo ndio maana tumepushi zaidi kwa ili ukuaji huu wa sekta basi usije ukafanya tukafika mahala kwamba sekta hii ikaonekana kama ni sekta ya kihuni kwa sababu mijusi, kenge wote wameingia katika msafara wa mamba.
Okay, sawa, wanatakiwa kujisajili na kujirasmisha. Wote wanatakiwa kuja bodi ya filamu kwa sababu tunafahamu wasanii ni wengi nchini na kuna wale wa mikoani ama wale watajisajili kwa maafisa ambao nyinyi mnawatambua kupitia halmashauri ambazo zipo huko.
Uzuri ni kwamba kama nilivyoeleza mwanzo, huduma zetu zote tumeziweka kidijiti. Kwa maana kwamba mdau wetu hahitaji kusafiri kuja Dar es Salaam, hata kama yuko huko, yuko Mbogwe kule kule alipo chumbani kwake pale pale, mradi kuna mtandao, anaingia kwenye simu janja yake, anajisajili pale pale. Kitambulisho chake kinapokuwa tayari, anapigiwa simu, kitambulisho chako kiko tayari, tukutumie, ama unakuja mwenyewe kukichukua, mnakubaliana kuja kupata kitambulisho chake, hata kama ni kibali vivyo hivyo. Kwa hivyo wala haihitajiki kuingia gharama ya kusafiri kuja. Na bahati nzuri kwenye tangazo letu tumeweka namba za simu, tumeweka mtandao uko pale. Kwa hivyo yoyote atakayeona ile tangazo anajua kwamba nipige simu namba hii kusudi niweze kupata maelekezo zaidi.
Na kuna gharama zozote?
Yes. Kwa mfano kitambulisho kwa huku serikalini ni shilingi 30,000 kwa miaka mitatu. Kwa hiyo unapata kitambulisho na kinakuwa valid kwa muda wa miaka mitatu. Sasa kabla ya kuja huku ni lazima apitie kwenye chama husika. Sasa kule kwenye vyama nako kuna taratibu zake ambazo atakutana nazo. Viongozi wa vyama hawa wapo kwa ajili ya kutoa hayo maelekezo. Lakini kama ni kibali pengine cha kutengeneza filamu ni shilingi 50,000 kwa kibali. Na hii ndio pale ambapo tumesema sehemu ambayo tumeshusha sana tozo ni hapa. Mwanzoni huko nyuma ilikuwa shilingi 500,000, sasa hivi ni shilingi 50,000 kwa kibali.
10% yani
Asilimia 90 imeondolewa, yes, imebakia 10%, you're right.
imetolewa.
Yeah. Lakini pia kama ni msambazaji ni shilingi 36,000 na kile kibali kinakuwa valid kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa kila mwaka anatakiwa arenew. Na hii zamani ilikuwa ni shilingi 500,000, sasa hivi imeshuka hadi shilingi 36,000. Hilo ni punguzo la zaidi ya asilimia 92.
Okay. Taarifa hii imetolewa Mei 13, ina maana mpaka Juni 13 zoezi hilo limekamilika.
Yes.
Okay. Sawa, kwa kusisitiza na kumalizia hapo hapo, labda kwa wadau wa sanaa, kabla tujamalizia hapo, kuna issue ya mikopo. Nakumbuka kuna fedha zilitoka serikalini kwa sababu tunaongelea kitu ndani ya miaka mitatu.
Ndio.
Na nakumbuka wasanii wengi ambao waliongoza kuchukua mikopo na walikuwa ni wasanii wa filamu.
Yes.
Na hadi kwa majina nawakumbuka kina Wolper na Kiwango, kwa sababu ilitangazwa milioni 40, milioni 40.
Mm-hmm.
Wameanza kuzirejesha, na kama hawajazirejesha mmekuwa na mchakato gani ili na wengine wapate, kwa sababu wengi wanakuja kulalamika baada ya kuonekana kuna fedha zinachelewa kurudi.
Ndio.
Hivyo wamebadilisha mfumo wa ukopeshaji ambao wengi wanaolalamikia umekuwa unamtaka msanii awe na hati, awe na kiwanja, sijui na nini, vitu ambavyo wanaona sasa kama bodi ama sanaa mbona kama hawasaidiwi kama ambavyo walitegemea.
Ni bahati mbaya kwamba mara nyingi na kila sehemu ambapo naenda huwa naulizwa masuala ya mikopo ya wasanii. Hili jambo kuna taasisi ambayo inasimamia. Taasisi inaitwa Mfuko wa Tamaduni na Sanaa, ambaye mtendaji mkuu wake ni Bi Nyakaho Mahemba. Angekuwa katika nafasi nzuri sana ya kuelezea jambo hili. Mimi naweza nikaelezea kwa udogo sana, lakini yeye anaweza akaenda mpaka Akaenda mpaka kutaja hata ni wasanii gani wamerejesha, wasanii gani bado, idadi kiasi gani wamerejesha, kiasi gani bado. Anaweza kaenda ndani zaidi. Lakini mimi kwa kifupi tu kwa kulielezea hili kama kiongozi wa serikali ni kwamba serikali iliona kwamba wasanii hao wanahitaji mitaji na ikaona kwamba iwasaidie. Wasanii wetu wana talanta kubwa sana, lakini ilikuwa na changamoto ya capital. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan akaona ni busara kuweka utaratibu ambao utaweza kuwasaidia hawa wasanii. Lakini pia wengi wamekuwa ama baadhi wamekuwa hawaqualify kupata mikopo benki kulingana na taratibu ambazo zimewekwa. Lakini huku sasa kupitia wizara yetu hii pendwa ya utamaduni, sanaa na michezo, taratibu au criteria za kupata mkopo zimepunguzwa sana, yani zimepunguzwa makali. Kwa hiyo yoyote anayetaka kupata mkopo anaweza kuupata so long as anamiti zile criteria chache ambazo zimewekwa, hana shida, anaweza kupata huo mkopo. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kuelezea kwa namna hiyo, lakini nilikuwa natamani sana upate nafasi ya kumwalika Bi Nyakaho Mahemba kusudi aweze kuelezea kwa undani zaidi. Na ni kweli kwamba idadi kubwa ya wasanii ambao walipata mkopo ni wasanii wa filamu. Na ni kwa sababu tuliweka mazingira rahisi ya kuwawezesha hawa wasanii wa filamu. Walikuwa nikiletewa zile form kwa ili ni recommend, zimekuwa tunazirecommend kwa wingi na zimekuwa hazikai mezani kwangu kwa muda mrefu. Lengo lilikuwa ni kuwawezesha ili wengi zaidi waweze kupata hii mikopo na wamefaidika. Nadhani sijui ni asilimia ngapi, lakini asilimia kubwa ya wasanii ambao wamepata mikopo ni wasanii wa filamu. Sasa swala la kurejesha ama kutorejesha hilo, naomba sasa Bi Mahemba siku moja umwalike aje alielezee hapa.
Sawa, kwa kumaliza, tunawaambiaje wasanii na wadau wa sanaa hasa upande wa filamu? Tunajua kuna vyama vipi vinaendelea utendaji kazi wake na ushirikiano wake na bodi ukoje, lakini pia bodi kama bodi kiutendaji inapatikana zaidi hapa Dar es Salaam ama iko makao makuu pale Dodoma, ama kote kote ukihitaji huduma tu wanaweza wakapata.
Bodi ya filamu kwa sasa ofisi zake ziko Dar es Salaam, mtaa wa Kivukoni, jengo la utumishi pale, eneo la Posta. Lakini shughuli zake zimesambaa nchi nzima na zinapatikana nchi nzima kwa njia ya mtandao. Mtandao wetu unaitwa AMIS. Ukiingia kwenye tovuti yetu www.filmboard.go.tz unaweza ukawa linked na huu mtandao ambao ni wa AMIS. Sasa la kuwaambia wadau wangu, serikali hii ni yao na inawapenda sana. Tunawakaribisha wanapokuwa na jambo, watu uone sisi viongozi wao tuweze kuwasikiliza. Sasa hivi kwa jinsi ambavyo mambo yamerahisishwa kwenye mitandao, watu kuna majukwaa mbalimbali kwenye mitandao huko, wengine wanapata taarifa huko, nyingine ni sahihi, nyingine si sahihi, lakini taarifa rasmi ni ile ambayo inatolewa na bodi ya filamu. Lakini pia hata simu zetu, mimi simu yangu huwa napokea muda wote, kwa wanapokuwa na jambo basi tunawakaribisha watupigie simu, watutembelee kusudi tuweze kukaa chini na kuona kwamba kuna changamoto zipi na kuona kwamba tunazitatua kwa namna gani.
Mimi nikushukuru sana Dokta kwa muda wako na yale machache ambayo tumejadili kuhusu bodi ya filamu na sanaa kiujumla ya filamu.
Asante na kushukuru pia. Asante sana.
Mtazamaji, umemsikia katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kilonzo ambaye amefafanua mengi kuhusiana na masuala ya filamu, haswa mafanikio ambayo wameyapata ndani ya miaka mitatu ya Rais Samia, lakini pia namna pia ambavyo ameweza kuiwezesha na kusaidia sanaa ya filamu kwa baadhi ya vitu mbalimbali, ufutaji wa tozo, kuwasaidia wasanii kupata mapato yao, soko lao. Tumesikia sasa hivi international na kubwa zuri kama hivyo, unaweza ukawa kwa wale ambao walikuwa wanatamani siku moja kwenye ndege aone filamu za Kitanzania, basi kashaeleza hapa namna mchakato upo, na ni mashirika zaidi ya 4 ambayo yatakuwa yakionyesha kazi hizi, ushiriki wa filamu ya Kitanzania kwenye tuzo kubwa pamoja na mengine mengi. Ishu ya tuzo kaifafanua, mlango iko wazi kwa mzabuni ambaye anataka kuweza kuendesha tuzo za filamu nchini kwa mwaka 2020-2024, basi kuna namna ya kutuma maombi na kuweza kufanikisha hilo. Lakini ambalo muhimu zaidi ni wasanii kuweza kujisajili. Zimetolewa siku 30 ambazo Juni 13 itakuwa ni mwisho. Kajisajili ili uweze kufahamika na bodi na kujulikana kazi zako za sanaa, ili baadaye ukidhulumiwa, ukisema mimi nimedhulumiwa, basi ukienda ofisini kwao wanakutambua kama msanii wao. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo. Asante kwa time yako.